Na wasanii nao wamezamia uigizaji kuelimisha umma kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Katika kaunti ya Kwale, wanafunzi, watalii na wenyeji wamehamasishwa dhidi ya kuharibu mazingira ya bahari ambayo ni tegemeo kwa uchumi wa eneo hilo.
Bahari Hindi katika kaunti ya Kwale limetoa nafasi nzuri ya kukuza uchumi wa eneo hili kupitia utalii na uvuvi. Lakini shughuli za binadamu zinaonekana kuendelea kuhitilafiana na mazingira haya kutokana na utupaji wa taka kiholela na ukataji wa miti ya mikoko, hali ambayo inaathiri viumbe baharini.
Woi, woi, wapi nitajificha? Masaa yamekwisha, nipo hatarini.
Sasa uhamasisho kuhusu utunzaji wa mazingira umechukua mkondo tofauti, huku wasanii wakijitosa nyanjani kutoa hamasa kwa umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira ya bahari.
All those years we had an unwritten agreement kwamba if you need mangrove, you can come and cut the mature mangrove and go home with them zikusaidie. Lakini tamaa yako imefanya you have cut all my family, you have cut my parents.
Sanaa hii inayoendeshwa na kikundi cha Jukwaa Arts ni ya kuchambua sayansi na kuelezea umma kwa ufasaha ili kushinikiza wakazi wa pwani kuongeza kasi ya utunzaji mazingira. Kikundi hiki kikitumia muziki, uigizaji na sanaa ya michoro baada ya kupata mafunzo ya kisayansi kutoka kwa wataalamu wa mazingira.
Jamii hawataelewa vitabu vya sayansi, hata hawatajua watazipata wapi, lakini hii sanaa tunaitengeza na pia hatuibakishi hapa kwa theater, kwa sababu pia jamii hawatakuja kwa theater, lakini tunawapelekea kwao mashinani. Kwa hivyo tunapeleka hii tamasha kwenye beach, karibu tu na manyumbani mwao, ambapo spaces ambao wamezoea kwenda.
Ile kazi yenye tumefanya hapa, I think ni very important kwa sababu huu ujumbe tumefikisha mbali sana. Tumefikisha kwa watu wenye hawaelewi hizo statistics zenye ma scientists huwa wanatoa.
Plastic pollution ina affect the rest of us. So tumia plastiki vizuri. Usipotumia plastiki vizuri unatutesa huku baharini.
Hamasa hii ya bahari huru ikionekana kunata kwenye nyoyo na fikra za wakazi wanaotegemea sana bahari kwa mapato ya kila siku.
Manake tunahitaji bahari kwa namna moja ama nyingine, kwa chakula, kwa kazi, kwa kujikimu mahitaji. Kwa hivyo ni muhimu kuweka mazingira yetu yakiwa safi, na tusiassume kwamba bahari inaweza kujisafisha yenyewe. Ni sisi kuiweka safi ndio tuweze kupata ile produce ambayo tunahitaji kule baharini iwe mingi zaidi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.